Las Vegas kule ambapo ndo tulishuhudia kwa siku ya jana.
Ya jana.
Kulikuwa kuna battle kubwa sana Lando Norris, Race zile zilikuja zikafanya kazi Sana kwa upande wa Mercedes akina Charles Leclerc, lakini Lewis Hamilton bado mambo yalikuwa hajakaa sawa kwa upande wake.
Sana. Mambo yalikuwa Kabisa. Unajua jana wakati ina hizo mbio zinafanyika Los Angeles, nani Las Vegas Grand Prix, ni kwamba kwanza nani hakumaliza alimaliza nafasi ya 4.
Naam. Alimaliza nafasi ya 4.
Max Verstappen.
Na uzuri ni kwamba pia hata mtu ambaye alikuwa na battle naye hakumaliza wa kwanza.
Yes. Hakumaliza wa kwanza.
Alimaliza sijui wa 4. Yeye alimaliza wa 5.
Alimaliza wa sita.
Wa sita.
Na ina maana jana yeye alikuwa anahitaji pointi 3.
Ambao Yes. Ili atangazwe kuwa bingwa.
Lando Norris, Lando Norris.
Lando Norris, naam.
Yes, kuweza kuhakikisha kwamba anarejea kwenye race ya kupambana na Max Verstappen. Lakini haikuwa hivyo. Umeelewa? Baada ya kumaliza nafasi ya sita, maana yake ni kwamba mwenzake amaliza nafasi ya 4.
Ya sita.
Kwa hiyo ina maana yeye, yes, akawa amejitoa kabisa.
Ya 4. Amejitoa.
Na jana George Russell wa Mercedes, yeye ndo alimaliza nafasi ya kwanza.
Wa Mercedes. Naam.
Sasa msimu huu unajua umekuwa ni msimu wa tofauti sana wa Formula 1. Na ni msimu ambao umekuwa ni mgumu sana. Jana nilikuwa namsikia Christian Horner, team principal wa Red Bull akizungumza akisema misimu kadha wamekuwa wakifanya vizuri sana. Na ni msimu of course yote imekuwa marvelous kwenye maeneo ya Formula 1.
Naam.
Lakini msimu huu umekuwa ni wa utofauti kwa sababu ya ushindani ambao ulikuwa umeongezeka kwenye timu nyingi ambazo zipo. Kwenye Ferrari, unazungumzia Mercedes, unazungumzia hao McLaren ambao walikuja vizuri sana. Ukitazama msimu huu wakati unaanza, huyu Red Bull namzungumzia Max Verstappen.
Naam.
Katika mbio 5 alishinda 4. Umeelewa?
Yeah.
Na katika mbio 10 alishinda mbio 7 kwa toto mwanzo wakati michuano hii inaanza ya Formula 1.
Naam.
Lakini baadaye ngoma ika turn point. Umeelewa?
Naam.
Akaenda miezi takriban sio chini ya miezi 5 bila kushinda.
Pasina kushinda.
Lakini nafasi nzuri. Umeelewa? Kwa alikuwa anajikokota katika nafasi pamoja, yes, top 3 umkosi.
Top 3 ulikuwa mkosi.
Umeelewa? Dhidi ya wapinzani wake. Sasa wapinzani wenzake wakawa wanabadilika katika hilo eneo. Lando Norris akawa anaingia, na msimu huu wanasema kwenye mbio za mwaka huu washindi 6 tofauti wametokea katika mbio za mwaka huu, which ambayo katika hii misimu ambayo alikuwa anatoa huo ubingwa mara 3 mfululizo haijai kutokea.
Naam.
Lakini yeye kitu ambacho kwa kinamsaidia ni kuwa katika eneo hilo. Na wanasema mwaka huu moja ya magari ambayo yamekuwa katika ustadi mkubwa sana ukiachana na Red Bull, magari kama McLaren, unazungumzia hawa Ferrari, kina Charles Leclerc wamefanya vizuri sana. Unajua kwa mfano ukiangalia McLaren wenyewe mpaka sasa ndio wanaongoza kwenye ule ushindi wa jumla mpaka sasa hivi, ikiwa imebakia mbio 2, wao wanashika nafasi ya kwanza kwenye zile timu na nafasi ya pili ikishikwa na Ferrari, hawa Red Bull wako nafasi ya 3. Sio, umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo angalia hata uwe uimara wa magari yao umekuwa ni mkubwa sana kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kitendo ambacho wengi wanaamini kwamba mwaka huu ukiachana miaka mingi sana, wengi walikuwa wanasema kwamba Red Bull moja ya kitu ambacho kilikuwa kikiwabeba ni magari, ustadi wa magari yake. Lakini mwaka huu imeonekana kwamba ustadi wa dereva wake, namzungumzia Max Verstappen, umekuwa mkubwa zaidi kwa asilimia kubwa kuifanya Red Bull kuweza kufanikiwa kutoa ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo kihistoria.
Naam.
Kwa hiyo hii inakutengenezea kwa asilimia kubwa kuona namna ambavyo wametengeneza kitu kizuri. Lakini McLaren wao wanachosema kwamba watarudi kwa msimu unaokuja, msimu unaofuata. Lengo ni kuona namna ambavyo wanaweza kufanya. Nilikuwa namsikia Lando Norris mwenyewe akizungumza akisema mwaka huu obviously kuna kitu kikubwa sana amejifunza kutoka kwa Max Verstappen.
Naam.
Kwa hiyo mwakani anapokuja katika mashindano yanayofuata atakuwa ni mtu mwingine tofauti sana katika hilo eneo, kwa sababu anaamini uzoefu alioupata na ushindani ambao umetokana na Max Verstappen umekuwa mkubwa sana.
Tofauti kabisa.
Na hata mwenyewe alisema kwamba mapema tu mwaka huu kwenye hii season alisema kwamba moja ya vitu ambavyo amejifunza kwa asilimia kubwa, amejifunza kwamba mwaka huu ni ngumu sana kubattle na Red Bull kwa asilimia kubwa, lakini mwakani ni mwaka ambao yeye atapambana kwa asilimia kubwa.
Yeah. Red Bull. Atapambana.
Na Red Bull na McLaren msimu huu wameonekana kuwa na gari zuri, lakini pia ustadi wa Lando Norris umeonekana kuwa mkubwa pamoja na Oscar Piastri ambaye unajua wameshinda mbio 5 mwaka huu.
Yes. Naam.
Wameshinda Lando Norris ameshinda mbio 3, Oscar Piastri ameshinda mbio 2 ndani ya McLaren.
Mbili.
Kwa hiyo hii wanasema ni historia, haijai kutokea tangu mwaka 2012. Wanasema tangu mwaka 2012, mwaka 2021 hawa ndo walishinda mbio na kipindi hicho Ricciardo akiwa pale McLaren, lakini baada ya hapo haijai kutokea kushinda mbio nyingine mpaka sasa ambapo walishinda mwaka 2024 wa mbio hizo tano.
Yeah.
Kwa hiyo mwakani wanaamini watarejea na wana team principal mzuri sana, bwana Andrew yuko pale. Huyu wanasema kwenye historia yake aliwaongoza Ferrari kipindi ambacho alikuwa yuko Schumacher kushinda mara tano mbio. Umeelewa? Mara tano mfululizo. Schumacher kipindi kile anashinda alikuwa chini ya bwana Andrew. Na huyu ndio pia mwaka 2012 kama sijakosea, kumbukumbu zangu ziko sawa. Alimfanya Sebastian Fernando Alonso kushinda Formula 1. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo kwenye hiyo timu ya McLaren na ameonyesha kitu kikubwa sana na kufanya McLaren msimu kuwa bora. Kwa hiyo kwa mwaka huu ulikuwa ni mwaka mzito sana kwa Red Bulls, lakini ustadi mkubwa ambao ameonyesha Max Verstappen umeifanya kuhakikisha kwamba anatoa ubingwa wa 4 mfululizo katika staili ya aina yake ya ubora wa hali ya juu wa dereva alioonyesha.
Mfululizo ya aina yake. Ya, na nikwambie tu kwamba Max Verstappen sasa naye anaingia miongoni mwa madereva ambao wale
Yes.
kwenye langalanga, kwa sababu ni moja kati ya madereva ambao wameshinda wakiwa na kampuni tofauti tofauti. Unamzungumzia pia hapa mtu kama Sebastian Vettel anaingia, unamzungumzia mwenyewe Max Verstappen, unamzungumzia Lewis Hamilton, lakini pia na mwingine ambaye unamzungumzia hapa ni Alan, ambaye ni miongoni mwa madereva ambao wamepata kushinda kwa mara nne mfululizo.
Yes, Sebastian Vettel, yes.
Kwa hivyo makofi kwake Red Bull kwa namna vile jinsi ambavyo wanaamsha, lakini na ushindani ambao waliupata. Hii imekuwa sio rahisi kama ilivyokuwa kwa msimu wa mwaka jana, na japokuwa pia haikuwa ngumu zaidi kama msimu ambao kama sikosei wa mwaka 2021 ule ambapo mpaka mwishoni kabisa battle lilikuwa kubwa sana, yeye pamoja na Lewis Hamilton ndo anakuja mwisho wa siku anashinda, wakasema oh kwamba alicheat na mwisho wa siku vitu kama hivyo, atanyang'anywa pointi, mambo yakasemekana mengi, lakini tukaona akiendelea na ushindi wake, japokuwa rais aling'atuka kutokana na kashfa ile ambayo alipata kutokana na alitengeneza na nili hii ni crash ile kwamba atakiwa anyang'anywe pointi, lakini mwisho wa siku tukashuhudia Red Bull wakapata kushinda.
Yes. Lewis Hamilton, yes. Kule Abu Dhabi. Yes. Crash.
Kwa hivyo Red Bull bana, wanasema chuma RB20 ile ilikuwa ni balaa, ni chuma ilikuwa inaamka.
Imekuwa ni balaa. Na unajua hata msimu huu moja ya eneo ambalo Red Bull walikuwa wamelifanyia kazi na eneo ambalo Max Verstappen alikuwa bora sana ni kwenye eneo la kona.
Naam. Yeah.
Wanaonekana Red Bull, yes.
Wanasema Lewis Hamilton alikuwa anasema bana, na kwenye kona mtu anapita ni shwa, simuone anapitia wapi huyu.
Yani kwenye kona hata msimu hata Lando Norris mara kadha anasema kwamba moja ya vitu ambavyo amekutana wakati mgumu ni Red Bull ubora wao walipokuwa kwenye eneo la kona.
Naam.
Ndio eneo ambalo kuwa Max Verstappen ana overtake wenzake sana.
Anawakata pale wenzake, atafanua.
Anawakata pale pale. Yaani uimara katika hilo eneo walionekana kuwa bora sana. Na ndio maana unakuta paka hata akazunguka paka kwenye lapu ya 17. Umeelewa? Akawa unamuona yuko nyuma, lakini mwisho wa siku ukamwona kwenye lapu zina za mbele ukaona anaenda ana overtake na kuweza kupata ushindi.
Anafanya vizuri.
Kwa hiyo ni moja eneo ambalo na kiukweli wamefanikiwa sana msimu huu chini ya Christian Horner, ingawa pia walikuwa na changamoto nyingi. Kama unakumbuka Christian Horner aliingia kwenye skendo za masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kwa moja ya wanawake katika timu yake, lakini yes.
Naam. Yes. Kuchiti kwenye aina ya gari lake lile.
Kwa hiyo kuchiti nini, kwa hiyo vitu vingi sana mwaka huu wamekutana navyo ambavyo mwisho wa siku mwaka huu ametoa ubingwa katika style. Ndio maana wenyewe wanasema yes, yani wanasema msimu huu, of course misimu mingine yote wametwaa, lakini msimu huu ulikuwa ni msimu ambao ulikuwa na mambo mengi sana.
Unakwenda kufutwa machozi. Mambo mengi. Msimu ambao ulikuwa ni mabala mabala, lakini wamefanikiwa kutoa.
Mabalaa mengi sana, lakini wamefanikiwa.
Lakini yes, wanasema Wadachi wamekuwa ni watu ambao wamepata kuwa sasa kushinda mara nyingi zaidi kwenye mbio hizi za langalanga. Pengine tutazidi kufahamisha Champion Sport.